Mfuko wa ZSSF ambao hutoa mafao mbalimbali yakiwemo ya wastaafu na uzazi umewekeza miradi tofauti ya kijamii, lakini kwa mujibu wa waziri wa nchi Afisi ya Rais Fedha na Mipango Mheshimiwa Jamal Kassim Ali amesema bado kuna fursa nyingi ambazo mfuko unaweza kuwekeza, akitolea mfano uwekezaji wa eneo jipya la uhifadhi makontena kutokana na uhaba katika eneo la bandari ya Malindi.
Najua investment portfolio hapa zipo na nini, lakini twendeni tukaanalyze, tuangalie yale yaliyofanyika, tunaboresha vipi. Kama alifanyika vizuri sana basi tu maintain, kama kuna maeneo ambayo tunahisi kuna nafasi ya kuyaboresha zaidi tukayaboresha. Na kikubwa zaidi ndio hapa nikasema pia tunakutizameni kama miongoni mwa taasisi ambayo mna mchango mkubwa sana katika jamii.
Waziri Jamali ambaye alikuwa akizindua bodi ya wadhamini ya 9 ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF ameuhimiza mfuko huo ufike hatua ya kuanzisha bima ya afya ili kuwasaidia wananchi.
Serikali tumetake initiation. Serikali ina mkakati wa kuanzisha mfumo wa bima ya afya. Tukajiuliza, je, tuanzishe taasisi nyingine ambayo ita deal na management ya mfuko huu wa bima ya afya? Sasa nakuombeni board. One of the assignments, efforts hizi zishaanza Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha, lakini nataka nyinyi sasa mtake lead.
Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia fedha na mipango ndugu Aboud Hassan Mwinyi amesema ni matarajio ya serikali na wananchi kuona bodi hiyo inatekeleza wajibu wake katika kuleta ufanisi, huku mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ZSSF Dr. Huda Ahmed Yusuf akiahidi kusimamia jukumu hilo.
Tunategemea sasa mambo yatakwenda kama yanavyotakiwa yaende. Mimi nachukua dhamana hii ya kuahidi kwamba hii dira tutafanya kadri ya uwezo wetu tufikie pale tunapotegemea.
Bodi ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF hufanya kazi yake katika kipindi cha miaka 3. Nikiripoti ni mimi Hamid Omar, ZBC.